Utasikia akikuja akisema ati mamba sijui imefanyikaje kwa mtoni. Sasa itabidi tu wapatie Kalonzo. Na hiki kitu tunawaambia free. Raila anakuanga president. Lakini kitu Raila anaogopa kuwa president ni kitu ngapi? Moja. Raila anajuanga kuwa president, jina Raila itakuwa imeisha. Tutakuwa tumeandika tu gazeti Raila alikuwa president, nikaenda hivyo. Ndio kwa sababu Raila anatakanga kikua kure kiisha, aitishe maandamano, akishaitisha maandamano ndienda fanya handshake. Hiyo ndio kitu ya Raila anafanyanga.
Unaongea juu ya baba.
Raila nakuanga president, mimi siwadanganyi. Hii uchaguzi yote Raila anapitanga.
Unaongea juu ya Raila Amolo Odinga.
Lakini shida ya Raila ni shida tu moja. Hatufikishangi hiyo kana yenye tunaendanga. Tunaendanga tunapata kana kama mamba iko. Mimi nataka niwaambie mandugu zangu Wajaluo, tufungue akili bwana. Tumechoka na Raila hata sisi. Tumechoka na Raila Amolo Odinga. Tumechoka na Raila. Tumechoka na huyu Raila. Raundi tuamue.
Sisi wewe. Kama umechoka na wewe enda.
Sawa. Nataka niwaambie kitu moja ndugu zangu. Huyu mzee ameweka watu Kalonzo nywele kaisha kwa kichwa kwa sababu yake. Na Kalonzo, mimi nataka nikuambie, sasa ni wakati wako wa kusimama kama president 2027.
We. Oda, mada ni gani?
Hiyo ndio mada, Spika.
Mada ni gani?
Hiyo ndio mada.
Mada ni gani?
Hiyo ndiyo mada.
Yaani muende kwa mada. Oda, oda, oda.
Mada gani? Usome ndio hii.
Mada ni gani?
Hiyo ndio soma mada.
Mada ndio hiyo. Mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, wewe ni mwanaume pia ulitahiriwa. Simama kidete ukuwe president wa hii Kenya. Hii kitu mtu anajaribu tu. Hata Kalonzo Ruto alisimama akajaribu. Mimi nataka niambie Wajaluo, tumechoka kufuata Raila kila siku. Kila siku tukulia. Hata hii AU bado mtalia. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Msifungua macho nyinyi. Ndio kwa sababu sisi Luo Nyanza tuko masikini. Tunafuata mtu mmoja. Yeye anaenda na benefit zake na nyinyi mnabaki.
Ushaifungwa kidemokrasia.
Wewe kwanza enda utafute kazi.
Ushaifungwa.
Watu wana kazi, wana support Raila wanahangaika.
Ushaifungwa jela. Ushaifungwa jela.
Ah, nani?
Ushaifungwa jela.
Sisi alifungwa jela kwa kupenda kwake.
Ushaifungwa jela. Ongea mwenye unaongea sahi.
Alifungwa jela kwa kupenda kwake.
Ushaifungwa jela.
Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tumechoka kama vijana.
We Ken.
Tuwezi fuata viongozi miaka nenda miaka rudi, kiongozi mmoja kusimama mara tano tena mara ya sita, hiyo ni uongo. Aende tu. Sisi tutaki kudanganya. Mimi ni Mjaluo na nimezaliwa Ujaluoni.
Wewe sio Jaluo.
Nataka niwaambie for free, wache waende.
Wewe sio Jaluo.
Wewe ukisupport Raila, support Raila, lakini sisi tumeamua hatutaki Raila raundi hii, aende.
Sawa sawa, order.
Hiyo tumesema.
Ni nini mnafanya? Order, order, order.
Wewe ni mwanamke.
Order.
Makina gini.
Order.
Mama kando na huyu.
Tafadhali, nimeshapanga Kenya namba 2 and number 3.
Kidero, ongea, ongea.
Si imeisha hivyo. Haya, asante sana kwa majina yetu bwana. Oya
Mwalimu.
hapo kama ukana
Wewe speaker utaongea aje bwana?
wewe, hata una content uvaa short hapo kusupport watu wenye hakuna. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba Wodi Chula.
Ongea.
Mimi nataka kusema hivi, nakaribisha Nuru sana, ulimeteseka sana Nuru sababu ya Raila.
Chula wapi? Chula gani?
Mimi nakusupport.
Endeni, enda.
Umefanya mzuri sana ndugu yangu. Umefanya mzuri sana ndugu yangu.
Watalala njaa
Wewe nani?
Uko na akili.
Raundi hakuna kulia.
Mimi nataka niambie watu hivi.
Very bright, eh?
Nimesikia wakileta mada hapo, nauliza Raila akienda AU
Na afanye ile kawaida.
akianguka anaweza rudi asisapotiwe na watu wa Mount Kenya ama watu wa Mount Kenya watachukua Kalonzo Musyoka? Mimi nataka niwaambie for free. Kikuyu hata muende wapi mrudi wapi, haizi patia Raila.
Eyawa.
Hapa Raila haizi patiwa, maybe wakufe na Kalonzo. Kwa sababu Kikuyu anajua akiekelea Raila kwa betting, betting itaanguka.
Wasapere kukwamilia kwa uongozi. Na mimi nasema kwamba Ruto aendelee hadi hiyo 2032.
Hebu piga siasa serious bro.
Nataka Ruto aendelee.
Ongea kitu.
Na mimi nasema kwamba Kalonzo akisimama, Kalonzo hakuna kitu anasaidia nao wa Kenya kwa sababu amekuwa hiyo miaka yote hakuna kitu ashaisaidia nao hata Wakamba wake.
Mr. Speaker, niko na swali. I have a question.
Nasema kwamba
Okay. Member, take a question.
Mr. Speaker, nauliza members, unasema Ruto aendelee mpaka 2032. Tuambie vitu mbili zile Ruto amefanya za maana, zile zinasababisha aendelee mpaka 2032. Vitu mbili peke yake.
Asante sana Mr. Speaker. Ndiye ameanza, tumpe time.
Tumpe time aendelee.
Wewe umeishi wapi?
Jamaa, unakaa wapi wewe?
With time utaona chenye Ruto alikuwa anataka kufanya.
Unakaa wapi?
Na mimi nasema kwamba vile Trump ameingia, Trump asijaribu kuguza Ruto. Aendelee hivyo hivyo na Ruto aendelee hivyo hivyo mpaka
Angalia watu wenye unapea namba.
tupate uhuru kwa nchi yetu. Na mimi nimependelea kusema Ruto kushikilia hapo hapo. Na kama kuna mtu yeyote anapinga, alipingwa kutoka kitambo. Nao Kikuyu ndo alimleta. Si hatu kumleta, si hatu kumpigia kura. Hao ndo alimpigia kura. Si hatuwezi saidia Wakikuyu kutoa Ruto. Si ndio tutaenda kwa kumsupport aendelee. Si hatukumweka hapo. Wenye walimweka wameshindwa na yeye. Sasa juu wameshindwa na yeye, wanataka tuwasaidie kuwatoa. Hatutamtoa, sisi tunataka aendelee kufanya hiyo kazi anafanya. Na ningependelea kuambia Mr. Ruto, endelea hivyo hivyo. Na mwenye analia aendelee kulia. Kama una kazi, tafuta kazi ufanye.
Namba 2.
Asante.
Namba 2. Huyu hana kichwa ya kujibu maswali. Huyu hana kichwa ya kujibu maswali.
Ni about Hamisi. Hii mambo ya Hamisi. Ye kusema ODM wanafaa wa impeach Ruto sababu Makanga tayari ametoka, wamebaki na dereva. Mimi naweza ambia Raila hivi, hii motion anafaa support. Akitaka msamaha kwa Wakenya sababu ameishi kufanya handshake, asupport hii motion, tupeleke dereva nyumbani sababu dereva ndiye anatufinya. Motion ya pili concerning Oscar Sudi kununua gari ya 55 million na importation to cost 50 million. Sisi wote tunajua kama kuna mtu anaharibu hii Nairobi ni Oscar Sudi. Mtu analipwa 300,000 ku collect garbage ya Nairobi, na ukiangalia analipwa 300,000 kila mwezi na Sakaja. Tunajua hii mambo. Analipwa 300.
Unajua mambo.
Nuru, tunajua.
Unajua
Iko kila mahali. Iko kila mahali.
Mimi ndio speaker.
Nuru, nyamaza, wakati wako ikifika utaongea.
No, give him time, Nuru, give him time. Mimi ndio speaker.
Tulia pale, tulia pale.
Mimi ndio speaker nimekupea namba.
Hapana, hapana, tulia huko.
No, Nuru, mpe tu time.
Hii ni time yangu.
Ah,
Kama ni swali uliza.
Na si uongee.
conclude.
Kwa hivyo ukizunguka Nairobi kwote unaenda unapata hata hii kazi kwa vijana vile walikuwa wanafanya, takataka inatolewa inawachwa kwa barabara. Hiyo ni kazi ya Oscar Sudi yenye amepewa. Anakula tu pesa ya Wanairobi ni bure. Kenye naweza sema Nairobi inakuliwa na Ruto akiwa wa kwanza, Baba na Oscar Sudi.
Ha?
Na ndio unaona Sakaja hawezi kuwa ndio unaona Sakaja hawezi kuwa impeached.
Baba ni nani? Baba yako?
Sakaja hawezi kuwa impeached because the moment MCA wanaenda kumuimpeach, wanapigiwa simu kutoka kwa party leader wao, wanapigiwa kutoka kwa party leader wa UDA, wanarudi wanapigiwa kutoka kwa party leader wa ODM, ndio wasimpeach Sakaja.
Ah, bwana.
Sakaja bado hajahitimu kuwa governor hapa Nairobi. Nairobi haifai kuwa chafu hivi vile iko. Hii ni capital city. Ukitaka kujua, tembea Rwanda, utapata Rwanda ni safi sana na ni nchi yenye imegrow. Sisi tumerudi nyuma kimaendeleo. Ukiangalia kama tulikuwa na governor alikuwa anafanya maendeleo, na saizi ile maendeleo yenye nani anaendelesha, Sakaja anaendelesha ni ya Sonko. Kama uko hauna ushahidi, naweza kuonyesha maendeleo ambayo Sonko alifanya. Amefanya hii market iko hapa Kangundo Road. Stadium ya Dandora ilikuwa ya Sonko. Huyu amekuja tu kumalizia. Hakuna kitu yoyote hii Nairobi amefanya. Kazi ni kupatia kina Sudi tenda. Ndio unaona ndio Sakaja, ndio unaona Sudi ananunua magari gari kubwa kubwa hapa.
Nani huyo? Ni ukweli. Yes.
Mjadala ingine ni about Obama. Mimi nashukuru sana.
Obama.
Point.
Nashukuru sana Trump kwa Trump kuwin, sababu African culture imekataa gayism. It's against our African culture. So kuwin kwake kwetu as Christians and Muslim tulikuwa tunaomba sana win. Ndio mambo tuone kama itakuwa reversed. Ni hayo tu kwa sasa.
Number 3.